Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona series sasa hivi Wema Sepetu naye kaamua kuingilia kati kwenye ile series yetu ya Telemundo ambayo haitaki kuisha. Ni kuhusiana na hawa mabinti au wanawake ambao wameshatoka na Diamond Platnumz kimapenzi. So Wema Sepetu yeye kaja na mpya kabisa, na mtu ambaye kaianzisha hiyo mpya ni mamake Diamond ambaye ni Mama Dangote. So tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana, hii familia ya Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, wako karibu sana na Zari the Boss Lady, au sio?
Yeah, sure.
Ya ukilinganisha na wanawake wote ambao wameshapita kwa Diamond Platnumz. Kumbe bwana, ukaribu huu wa familia ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady uko tu mitandaoni. Sasa kwenye maisha halisi nje ya mitandao ya kijamii, kumbe Wema Sepetu bwana anafanya mambo mazito makubwa kuliko hata haya ambayo tunayaona mitandaoni. So leo mama yake Diamond Platnumz kaja na kitu kipya kabisa ambacho watu wengi tulikuwa tukifahamu, na hii ni video ambayo kaweza kuiposti akizungumza haya maneno kwa kinywa chake mwenyewe kuhusiana na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Sasa watu bwana kwenye comment huku baada ya Mama Dangote kuonekana kuongea hivi, naona watu wengi kweli wamemtagi Zari the Boss Lady na kusema kwamba design kama hii itamuumiza sana. Mimi sijui ni kwa nini kila mmoja anajaribu kula kutokana na target yake. Yani wanasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Kila mmoja anatafuta kutokana na jinsi ambavyo yeye ameplani kufanya, au sio?
Yeah, kabisa.
Ili mradi tu aweze kufikia point ambayo yeye anahitaji. Kwa hiyo kuna watu ambao watakomaa na Diamond kama ambavyo tunaona sasa hivi Zari the Boss Lady anakomaa na Diamond, ameanza kucheza nyimbo za Diamond, amenunuliwa, ameongezewa pesa ili aweze kununua gari na Diamond. Vile vile tunaona mambo mengi sana ambayo Zari the Boss Lady anafanya na Diamond. Sasa Wema Sepetu yeye amemwacha Diamond, anadili na mama.
Mm.
Na unaambiwa kwamba babake Diamond yani anasema kwamba moja kati ya wako ambao walishapita kwa Diamond Platnumz, yani moja kati ya binti ambaye alishapita mikononi mwa Diamond Platnumz na alikuwa anampenda sana babake Diamond, yani babake mzazi ule Mzee Abdul, ni Wema Sepetu.
Yeah, okay. Yeah.
Anasema kwamba mwisho kabisa wa Diamond kuja hapa ni kipindi kile yupo na Wema Sepetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba Wema Sepetu alikuwa anajaribu mpaka kumsogeza karibu Diamond na babake.
Mm.
Na huenda Wema Sepetu angekuwa naye Diamond hadi sasa hivi, huenda Diamond babake wangekuwa wameshapatana kabisa, kwa sababu wewe kama babake anasema kwamba kipindi kile ambapo Wema yupo na Diamond ndo Diamond alikuwa anakuja kwangu.
Yeah, ingekuwa kwa fresh. Alienda na Wema.
Alienda na Wema. Maana yake ni kwamba Wema Sepetu babake Diamond anasema kwamba Wema Sepetu hawezi akaenda kazini bila kupita kwangu.
Okay.
Wema Sepetu hawezi kutoka kazini kwake bila kupita kwangu. Wema Sepetu hawezi kufanya chochote bila kunishirikisha kwamba baba, mimi nataka kufanya hiki na hiki na hiki. So ndio maana babake Diamond anasema kwamba moja kati ya mabinti ambao mimi nilitokea kuwapenda ni Wema Isaac Sepetu, lakini mtoto wangu yupo yani nampa ruksa kuweza kuchagua mwanamke yoyote ambaye yeye anamuhitaji.
Anahitaji
So leo bwana Mama Diamond naye bwana kaja na kitu kipya kabisa. Unaona hiyo video ambayo tumekuwekea hapo hivi? Hiyo ni video ambayo inamuonesha mama yake Diamond akizungumza na Uncle Shamte. So mume wake anaulizwa kwamba hilo vazi umenunuliwa na nani?
mume wake.
Mama yake Diamond anasema hili vazi nimenunuliwa na Wema Sepetu. Uncle Shamte akamwambia hilo vazi umenunuliwa au umepewa? Akasema nimenunuliwa na Wema Isaac Sepetu. Unaona ni video ambayo kaweza kuiweka na Mama Diamond anazungumza hayo maneno. Anasema nimenunuliwa na Wema Sepetu mkwe wangu wa zamani.
Mm.
Nimenunuliwa na Wema Sepetu mkwe wangu wa zamani. Maana yake ni kwamba bado Wema Sepetu anatambulika kwenye ile familia ya Diamond kama mkwe ambaye aisha pita mikononi mwa Diamond Platnumz.
Yeah. Ana heshima yake pale yani.
Ana heshima yake, ana heshima moja ambayo yani ni kama vile doa fulani ambalo Wema Sepetu kashaliacha pale na ni vigumu sana kulifuta. So watakuja wengine lakini yeye bado ataendelea kuwa pale.
Kumbe Wema.
So tumsikilize kwanza Wema alafu tuje tuangalie maoni ya watu walisema nini baada ya Mama Dangote kuweka hii posti kwenye akaunti yake ya Instagram.
E bwana, kama ambavyo umemsikiliza hapo Wema anazungumza, Mama Dangote hapo anazungumza kwamba ili vazi bwana, ilo vazi ambao umeliona hapo amepewa na Wema Sepetu.
Mama Dangote. Kwa maanake anamkumbuka, bado anamkumbuka sana. Kwa Mama Dangote anamkumbuka Wema. Sasa naona kama kumbe Wema light kama angekuwa amezaa na Diamond, angekuwa na thamani kubwa sana kwenye ile familia. Na watu wengi sana wangekuwa, yani Mama Dangote angekuwa anampenda, Wema angekuwa anampenda kama anavyompenda Zari. Umeona? Kwa sababu inaonekana kabisa ni wewe jiulize tu kwanza, hajazaa na Diamond, lakini bado anampa thamani ya kwamba ni mkwe wangu wa zamani. Kumbe naye kipindi Diamond yupo na Wema, Mama Dangote alikuwa anafurahia sana yale mahusiano yao.
Kweli.
Alikuwa anapenda sana waone, yani waendelee wafike hadi mbali zaidi. Ndio maana bado anampa heshima kama mkwe wake. Japokuwa kwa hawajaoana, alikuwa tu ni kama vile demu wake yani.
Ya, na kitu kimoja ambacho mimi naweza nikaona ni kwamba right kama Wema Sepetu either angemzalia Diamond huenda hata wasingeachana. Kwa sababu kuna interview moja hivi ambayo alishagafanya Wema Sepetu, anasema kwamba moja kati ya mtu ambaye alimhangaikia sana kipindi wako katika mahusiano ili apate mtoto alikuwa ni Diamond Platnumz.
Okay.
Yaani walizunguka sehemu zote ambazo wanazijua. Kwa hiyo kama ni kwa waganga, kama ni hospitalini, kama ni wapi, yani poto ashagapita ili mradi Wema Sepetu aweze kunasa mimba, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Unajua ndo kipindi ambapo sasa Diamond Platnumz akawa michepuko mingi. Kumbe unaweza kukuta labda alikuwa anachepuka ili apate mtoto, na ndio maana ikafika sehemu akadeti na Penny, Penny akapata ujauzito, lakini ule ujauzito akauchomoa. Diamond anasema kwamba bwana Penny nilimpatia mimba, nikamzawadia na gari, lakini bado akaona ili kuendeleza ustaa wake inabidi mimba itoe. Sema akizaa atachuja. Kwa moja kati ya kitu ambacho mimi naweza nikanoti ni kwamba huenda Wema Sepetu angezaa mtoto, basi labda hadi leo tungekuwa hatua juu ya kina Zari, labda tungekuwa hatua juu ya kina Tanasha, labda wangeoana kabisa, kwa sababu ilifika sehemu mpaka wakatangaza ndoa, wakatangaza nini, unajua zile kwamba wataenda kufungia uwanja wa Taifa, lakini yote na yote wanasema alipangalo binadamu basi Mungu anaweza akapangua. Bwana hebu fanye hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana kuna vitu vingine ambavyo unaona kabisa vinaenda kuwezekana lakini haviwezekani. Kwa mfano Tanasha Donna Oketch, yes, alitangaziwa kabisa kuoa, lakini ndio hivyo, huenda Mungu hakupenda, ndio maana akaamua kuondoka zake. So kwa namna moja au nyingine inavyoonekana ni kwamba Wema Sepetu bwana kwa Mama Diamond bado yupo moyoni mwake sana. So baada ya kuposti video naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba naye aoneshe amevaa vya wakwe wengi sana. Kuna mwenye kwamba Dais amuoe Wema jamani. Kuna mwenye kwamba anko ni mmoja tu, lakini wengine wote ni photocopy. Kuna sasa kwamba Mama D eti mkuu wangu wa zamani, akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema nakupenda sana. Anasema yeye huyu amefurahishwa na Mama Diamond, Mama Dangote kusema kwamba nimevaa nguo ya Wema mko wangu wa zamani. Kuna sasa kwamba mko wangu wa zamani. Kuna sasa kwamba wao, naomba siku nikuone Mama Nasibu. Kuna sasa kwamba anko yuko sawa kabisa lakini ako tipsy jamani. Kuna sasa kwamba aminia sana anko wangu. Kuna sasa kwamba wewe, kuna sasa kwamba penye upendo wa kweli kuna wiri na kustawi lazima kuwepo.
Okay.
Ya, anasema kwamba kwenye upendo wa kweli basi kuna wili na kustawi lazima kuwepo. Kuna sasa kwamba da kweli chale dhahabu. Kuna sasa kwamba hii chale dhahabu au chakale dhahabu?
Chakale dhahabu.
Au sio? Ya maandika chale dhahabu.
Okay.
Kuna sasa kwamba mkwe wako wa zamani. Kuna sasa kwamba bora unamkumbuka na zawadi. Kuna sasa kwamba pacha yake Tifa. Kuna sasa kwamba Wema kama Wema Sepetu. Kuna sasa kwamba da aise nakupenda sana. Kuna sasa kwamba piga kelele kwa wema wake wewe. Kuna sasa kwamba mama kama mama. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Wema Sepetu bwana waga anapata time, anawasiliana vizuri na mama yake Diamond, wanazungumza, wanabadilishana mawazo licha kwamba alishaachana na mtoto wake. Ni kitu kizuri kwa sababu hauwezi ukajua ya kesho. Na Wema Sepetu bwana, hata Diamond mwenyewe anasemaga kwamba ni mwanamke ambaye ana moyo mzuri sana, hana tatizo na mtu.
So ndio maana hata unaona kabisa kwamba licha ya kwamba ni mama ambaye kijana wake alishaachana naye, lakini bado anamthamini na kumpenda kama tu zamani.
Yeah, okay.
Anamnunulia mpaka nguo na nini na vitu kama vile. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.